Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, utafiti waonesha kuwa mwaka wa 2015 zaidi ya watoto milioni 20 walizaliwa wakiwa na uzito wa chini kupindukia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akiwa ziarani visiwa vya Fiji awahamasisha vijana kuwaeleza ukweli viongozi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Na mashinani tutakuwa mkoani Kigoma nchini Tanzania. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamisi Mei 16 mwaka 2019. Karibu. Takwimu mpya zilizotolewa na watafiti kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa na chuo cha tiba za kitropiki na afya cha London, Uingereza zimeonyesha kuwa mwaka 2015 zaidi ya watoto milioni 20 walizaliwa duniani kote wakiwa na uzito wa chini kupindukia ambao ni chini ya kilo 2.5 au pound 5.5. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Nchini Papua New Guinea, katika moja ya wodi ya watoto wachanga, wanaonekana watoto waliozaliwa na uzito mdogo wakipatiwa huduma. Watoto hawa wanashindwa kuhimili kiwango cha baridi, hivyo wana kifaa maalumu cha kufuatilia kiwango cha joto ili kikishuka wapatiwe joto kwa njia tofauti, ikiwemo mtindo wa kangaruu wa mtoto kubebwa na mama aliyekifua wazi. Uzito mdogo wa watoto hawa wachanga unaelezwa na takwimu mpya za watafiti zilizotolewa kuwa husababishwa na mambo kama vile mwanamke kubeba ujauzito akiwa na umri mkubwa, kubeba ujauzito mfululizo, magonjwa ya shinikizo la damu wakati wa ujauzito, hali kadhalika uchafuzi wa hali ya hewa na matumizi ya tumbaku. Watafiti hawa wanaotoka shirika la afya duniani WHO, shirika la kuhudumia watoto UNICEF na chuo kikuu cha London wanasema kwa sasa mtoto mmoja kati ya watoto 7 huzaliwa na uzito mdogo, ambapo takribani asilimia 75 ya watoto hao walizaliwa katika nchi za Asia Kusini na zile za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Hata hivyo, wamesema bado tatizo la watoto kuzaliwa na uzito mdogo ni la juu kwenye nchi za kipato cha juu barani Ulaya, Amerika Kaskazini, Australia na New Zealand. Pamoja na kutaka udhibiti wa vichochezi kama vile ujauzito wa mara kwa mara, watafiti hao wanataka kila serikali itimize ahadi, hasa ile ya kuhakikisha kuwa kila mtoto anayezaliwa anapimwa uzito na huduma za kliniki zinaimarishwa. Julia Krasachev ni mtaalamu wa takwimu na ufuatiliaji kutoka UNICEF. Yeye anasema kila mtoto mchanga anayezaliwa anapaswa kupimwa uzito, lakini duniani hakuna takwimu za uzito kwa takribani theluthi moja ya watoto wachanga. Amesema kuwa haiwezekani kusaidia watoto waliozaliwa na uzito mdogo bila kuboresha wigo na usahihi wa takwimu zinazokusanywa.
Akiwa ziarani nchini Fiji, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio GUTERRES amezungumza na vijana wanafunzi wa chuo kikuu cha South Pacific na kuwataka waongeze jitihada zao za kuwaeleza ukweli viongozi wa sasa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Katika ukumbi wa chuo kikuu cha South Pacific nchini Fiji, wanafunzi wakisubiri kwa hamu mgeni rasmi kwenye mjadala huu shirikishi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi katika eneo ambalo nchi zilizomo zinalipa gharama kubwa ya uchafuzi na uharibifu wa mazingira unaofanywa na mataifa mengine. Mgeni rasmi ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio GUTERRES akiambatana na wanaotoa mada wengine, akawasili na moja kwa moja akawaeleza vijana kuwa mkutano wake na wao ni kueleza jinsi ambavyo wao viongozi wa kizazi chake wanasuasua katika kutekeleza maamuzi ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi ambayo kasi yake ni kubwa kuliko kasi ya hatua. GUTERRES amesema ingawa mikataba ipo na maamuzi yamefikiwa, bado hakuna utashi wa kisiasa kulinda na kuhifadhi mazingira duniani. Amesema utoaji wa hewa chafuzi bado unaongezeka, theluji inayeyuka, matumbawe yanabadilika rangi na kuwa meupe, na utashi wa kisiasa unazidi kutuanguka. Lakini akasifu ujasiri wa vijana wa kuhoji wazazi na viongozi wao wakisema,
Why do you eat so much red meat and knowing that CH4 is one of the problems of climate change?
Kwa nini mnakula sana nyama nyekundu wakati mnafahamu kuwa CH4 ni moja ya matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi?
nyama nyekundu ni pamoja na ile ya ng'ombe na mbuzi, ambapo kinyesi cha wanyama hao hutoa gesi aina ya CH4 inayochafua hali ya hewa na kuongeza kiwango cha joto. Kwa mantiki hiyo, GUTERRES amesema ujasiri wa vijana hao wa kuhoji ili kuleta mabadiliko kwenye uzalishaji na ulaji ni muhimu. Kwa hiyo
And we need to be able to
Na Tunahitaji kuweza kuweka shinikizo ili serikali zielewe kuwa tunahitaji kuchukua hatua, na ninategemea sana kizazi chenu kisaidie kizazi changu kianze kuchukua hatua sahihi.
To start behaving properly.
Punde ni mashinani na tunakwenda Kigoma nchini Tanzania kuangazia jinsi mradi wa pamoja wa kuendeleza mkoa wa Kigoma ukitekelezwa kwa pamoja na mashirika ya Umoja Mataifa umeleta faida. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani, NewYork, kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Sadaf, msichana aliyezaliwa na kukulia Afghanistan, akigubikwa na vikwazo vingi ikiwemo dini na hata utamaduni, haikuwa rahisi kwake na hata akihofia kutotimiza ndoto yake ya kusoma hadi chuo kikuu na kupata ajira. Kulikoni? Ungana na Jason Nyakundi katika taarifa hii.
Katika chumba cha mazoezi nchini Hispania, ambako sasa ni mkimbizi, ikiwa ni mbali na nyumbani atokako Afghanistan, ambako Sadaf anasema siku moja alikuwa anaangalia filamu ambayo ilibadili maisha yake. Filamu hiyo ilimhusu aliyekuwa mfalme wa masumbwi duniani Muhammad Ali, na sehemu ya filamu hiyo ilimuonyesha Muhammad Ali akifanya mazoezi na binti yake Leila, na ndipo Sadaf akaamua naye pia anataka kuwa mwanamasumbwi. Na baada ya miaka michache Sadaf akawa miongoni mwa timu ya kwanza ya ndondi ya wanawake Afghanistan, akishiriki mashindano mengi ya kujishindia medali.
Me gusta esto que mira como una chica que en Afghanistan, que una chica que no puede salir en Afghanistan, pero una chica peleando boxeo y pelear para su vida.
Nataka kuonyesha jinsi gani binti mdogo kutoka Afghanistan ambaye hawezi hata kutoka nje anapambana na kupigana masumbiwi kwa ajili ya maisha yake.
Ese es mi objeto.
Hili ndio lengo langu. Kama hakuna fursa ya kufanya unachotaka, unaitengeneza fursa hiyo mwenyewe.
Cuando no hay oportunidad, busca su opinión, busca una oportunidad para hacer algo que quieres.
Mtengenezaji wa filamu wa Hispania Juan Antonio Moreno Amador aliamua kutengeneza filamu kuhusu changamoto za Sadaf na alifunga safari hadi Afghanistan.
Cuando el cine, ¿no?, nos invita, ¿no?, nos ayuda a cambiar, a romper estereotipos, a transformarnos como personas, ¿no?
Ukumbi wa filamu ulitualika sote kuvunja miiko yetu na kubadilika kama binadamu, na hadithi kama hii ya msichana mdogo mwanamasumbwi akipigania uhuru wake, akipigania utu wake pia, siku zote inakuwa mfano kwetu sote.
Y yo creo que este tipo de historias de personas luchadoras que luchan por su libertad, que luchan con dignidad por sí mismas, siempre es un ejemplo para todos.
Umaarufu wa Sadaf ulipoongezeka, yeye na familia yake walianza kupata vitisho, na akihofia maisha yake, Sadaf alijua salama pekee ni kuondoka Afghanistan.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Masatu Pima ambaye ni mratibu wa mradi wa FAO na WFP katika halmashauri ya Kigoma, akielezea jinsi mradi wa pamoja wa Kigoma unatekelezwa kwa ushirikiano wa mashirika manne ya Umoja wa Mataifa mkoani humo umeleta manufaa.
Kupitia mradi huu vikundi vya wakulima vimepata fursa ya kupata mafunzo ya kilimo bora kwa kutumia mbinu bora za kilimo pamoja na kilimo ambacho kinahimili mabadiliko ya tabia nchi, sababu sasa hivi kunaonekana kwamba kuna uharibifu mkubwa wa mazingira, kwa hivyo kuchangia kutokuwepo na mvua za kutosha. Kwa hiyo wakulima wamefundishwa mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na pia kwa upande wa uhifadhi bora wa nafaka, imeonyesha kwamba baadhi ya wakulima wengi walikuwa hawana mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia kuhifadhi mazao yao. Lakini kupitia mradi huu wakulima wameweza kupata njia na mafunzo ambayo yatawasaidia kuhifadhi bidhaa zao au mazao yao katika viwango ambavyo vinastahili ili kulifikia lile soko ambalo limekusudiwa na huu mradi wa Kigoma Joint Program.
Shukran sana Masatu Pima kwa maelezo hayo, na kufikia hapo naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.